Ndugu watazamaji, hii leo tumekuja na njia ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kujikinga ama kuwa mbali na janga hili la virusi vya UKIMWI. Njia hizi ni stahiki hasa kwa watu wale ambao hawajapatwa na janga hili. Hivyo kwa kufuata utaratibu wa njia hizi ambazo tutaenda kuzitaja, itaweza kukusaidia wewe katika maisha yako kuweza kuishi vyema kabisa kwa afya. Njia hizo tulizoweza kukuandalia ndugu mtazamaji wetu ni njia 10 tu, lakini niseme kama tu wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozi upload. Mwandaaji wa hii makala si mwingine ni mimi Noel Lucas. Nikwambie tu karibu tuwe pamoja. Namba 1, hakikisha unatumia ama unahusisha matumizi ya kondomu wakati wa tendo la ndoa. Hii ni muhimu sana kwako wewe, na hali hii inaweza ikakusaidia wewe kuweza kuepukana na matatizo haya yasiyokuwa ya lazima. Hivyo hata kama ni kinyume ama ni ya mdomo, hii itaweza kukusaidia katika kuweza kuepukana na maambukizi ama hatari ya maambukizi. Namba 2, hakikisha unapima ama kupima na kutambua hali yako ya kiafya. Kupima mara kwa mara ni msaada ama inaweza ikakusaidia kuweza kutambua hali yako ya kiafya kama aidha una maambukizi ya virusi vya UKIMWI ama la, na kupokea matibabu kwa wakati. Namba 3, hakikisha unaepuka vifaa vya kujikata ama kiufupi tunasema epuka vifaa vyenye ncha kali. Vitu kama sindano ama vichololo vya kucholea tattoo vinaweza kupelekea ama kueneza virusi vya UKIMWI. Hakikisha unatumia vifaa vikiwa safi. Namba 4, hakikisha unajihusisha ama unafanya mapenzi na mtu mmoja tu ama kuwa na uhusiano wa mtu mmoja tu, au kirahisi kuwa katika uhusiano wa mpenzi mmoja. Kufanya mapenzi na mpenzi mmoja ambaye amechanja au ameonyesha hali ya afya nzuri kunaweza kupunguza hatari ya maambukizi. Kuepuka uhusiano wa kimapenzi na watu wanaoshukiwa kuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Ukiwa una wasiwasi ya afya juu ya mpenzi wako, ni bora kupima pamoja ili kuweza kujua afya zenu kabla ya kuwa katika uhusiano wa karibu. Namba 6, matibabu ya virusi vya UKIMWI kwa wale waliokufa. Matibabu ya ARV, antiretroviral therapy, ni muhimu kwa wale wote ambao wamepatwa na virusi vya UKIMWI ili kuweza kusaidia kupunguza uzalishaji wa virusi na kusaidia uwezekano wa kueneza virusi hivyo. Namba 7, kupata elimu kuhusu virusi vya UKIMWI. Kujua namna virusi vya UKIMWI vinavyoharibu mwili na jinsi vinavyosambazwa kunaweza kusaidia kuboresha tabia na kuepuka maambukizi ya virusi hivyo. Namba 8, hakikisha ama kuepuka matumizi ya dawa za kulevya kwa kutumia sindano. Matumizi ya dawa kwa njia ya sindano huongeza hatari ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, na hii hali hutokana na kushirikiana kwa vifaa. Hivyo hii ni hali ya hatari ambayo unapaswa kuepukana nayo ili kuweza kukusaidia kuweza kulinda afya yako juu ya janga hili. Namba 9, namba ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kuwa mbali ama ikakusaidia kuweza kuepukana na janga hili la virusi vya UKIMWI. Hakikisha unakuwa wazi juu ya mpenzi wako kuhusu afya yako. Kujadiliana wazi na mpenzi wako juu ya afya yako kwa wakati huo ni njia muhimu sana ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kuepukana na janga hili. Namba 10 na namba ya mwisho leo hii, njia ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kuepusha na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Hakikisha unapata chanjo ya hepatitis B.
Hata C. Maambukizi ya virusi vya hepatitis yanaweza kuongeza hatari ya kupata virusi vya UKIMWI. Chanjo na matibabu sahihi ni hatua muhimu ya kinga. Kufuata haya kwa makini yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kukusaidia kuweza kuepukana na maradhi haya ya janga hili la virusi vya UKIMWI. Pia niendelee kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kufuatilia video zetu pindi ambapo tumekuwa tukizi upload. Niendelee pia kuomba ndugu watazamaji wetu usiache kubonyeza neno subscribe ili hali tuweze kupata video zetu pindi tunapozi upload. Sina kingine cha ziada cha kuwashukuruni, niseme tu asanteni.